Yesu. Kwa hiyo tukakazia tukasema kwamba katika haya maisha watu wote tunazaliwa kwenye duara ya familia. Duara hii ya familia anaishi baba na mama, wanapendana sana, ingawa kuna wakati kuna makwazo, ila ndio hivyo hivyo maisha yanaendelea. Na nikawaambia wanafamilia fulani, ukiona unaishi kwenye familia hakuna makwazo, mnaumwa akili. Kwa hiyo kwenye familia mambo yako hivyo, kwa sababu huyo kaka hajazaliwa na wewe na wewe hujazaliwa na kwenye familia yao. Kila mtu katoka kwenye familia yake, si ndio? Mnakubaliana kutokukubaliana, maisha ya familia yanaendelea. Tukishabalee na kuvunja ungo, kinachotutambulisha tena kuhusu haya maisha ni jamii. Ndio ile tunasema peer pressure. Peer pressure na yenyewe inaanza kuingia kuweka ushawishi wake. Kwa hiyo tunajitahidi kwa sehemu kubwa ndani ya familia, ambayo hii tabia yako halisi itakuwa ni mchanganyiko wa mambo ya familia na ya kwenye jamii. Huku kwenye familia wakupe mengi sana. Ndio ile pastor jana akaweka emphasize ya illustration nzuri sana. Watu hawako kwa ajili ya kumtegemeza mtu. Simliona ile? Kwa hiyo yule mtu anakosa vitu vingi, anakosa content. Akija kubalee na kuvunja ungo, hawa mtaani nao watakuja kumpa stori zake zingine. Tuseme wamempa 30. Hii ni tofauti na hesabu za kawaida, hizi ni hesabu zangu. Ukizifuatisha utaingia kwenye shida. Hesabu za seti. Hii ni hesabu yangu mimi ya seti. Sawa? Kwa hiyo tabia halisi itakuwa 50. Au sikatoa huku na huku kapata 50. Kwa hiyo tunataka tuashumu kama amepata 50 ndo tabia yake halisi, basi vingi amepata nyumbani. Akija nazo hizi 50 mtaani, atikiswi na ujinga wote wa peer pressure. Wanahangaika kutongoza mademu, anawaangalia, anaona washapotea wana wanadamu. Haendi. Sasa ameelekezwa kwenye familia nzuri, yuko organized. Anajiamini. Hawezi kwenda huko. Ndo wale ambao tunaita a leader who had no title. Yaani sio kiranja ila viranja afanye maamuzi mpaka amuulize. Halima wewe unasemaje? Halima anaambia nafikiri leo baada ya mambo yote tutaenda kutembea huko Isimani na wapi. Kiongozi anasema mmemsikia Halima? Ndio, haya wote tutaenda huko. Watu wote wanaenda. Katoa maelekezo mtu ambaye yuko organized. Na tunatamani uwe very organized. Sio wewe ndio kupelekwa pelekwa tu kila sehemu, kila sehemu. Vipi? Mbona mjaniita? Naona mnaenda wenyewe. Mnakumbuka zamani shule ya msingi kulikuwa kuna tabia mmoja akiomba ruhusa kwenda chooni mnaondoka watu 10. Ila yeye hana hizo habari, yeye ndo akijisikia ndo anaenda kuomba, yeye ndo anaenda yeye. Ila wewe mkumbo mkumbo, vipi naona mnaenda mjaniita? Wewe kwani una kazi za kufanya? Mbona wewe una utulivu? Si upambane na hali yako, si kila mtu ana majukumu yake jamani. Hii yani ukikaa tu naona tu mnaimba wenyewe mjaniita kwenye kikundi chenu, ndo hawajakuita, wameitana wao, unataka nini? Na wewe anzisha cha kwako, kwani kuna shida gani? Hii kwa nini mambo ya watu wewe ndo ratiba zako? Wewe si unaona una utulivu? Hatuwezi kutoboa na Mungu hawezi kukubali wewe uko hivyo. Haiwezekani. Mungu anabariki watu wenye utulivu. Tushaongea. Wako busy na mambo yao. Kila siku anakuja, vipi, nini kinaendelea? Bwana mimi mpango leo ni huu, basi anabariki anaondoka, si ndio? Akikukuta, mimi naona kama mimi leo mambo hajaenda vizuri, mbona wengine wanafanikiwa, Mungu mbona kama hana utulivu? Hatuwezi kuishi hivyo. Na hiyo itamsaidia kwa sababu anapokuwa katika yale maisha toka zamani. Hichi kitu nilikiongea jana. Unajua first love ya mtoto wa kike ni baba yake na wa kiume vice versa, si ndio? Upate muda aongee na wewe, ajifunze wanaume wakoje. Ndio maana mara nyingi watu wanaoa na kuolewa na watu wanaofanana nyumbani kwao. Ichunguze hiyo. Anaweza kana fanana na attitude na ule mjomba wako. Sasa ndo anajikuta yule kaka wewe ndo nampenda kama mjomba wako yule. Sasa huyu anaongea kama mjomba wangu huyu. Huyu ndo anaweza kama mke wangu. Huyu ndo anaweza kama mume wangu. Chunguza wanaoana watu na kuolewa na watu wanaofanana nyumbani kwao. Kiibuka sehemu wanadhani kama ndugu yao, lakini hapana, huyu wa kawaida. Yaani shemeji anafanana mashemeji mpaka watu wanajiuliza huyu jamaa vipi? Kumbe katoka mashariki ya mbali. Napokwenda kumalizia, kwa kuwa alilelewa vizuri hata kwenye ule umri, huu si ndo umri wenu eh? Hawa si ndo umri wenu? Utakuwa ni upendo wa ndugu na dada, hamna ujinga. Lakini mtu kwenye umri kama huu ashaanza kuhangaika, anatongoza tongoza. Sasa anajiuliza unaenda wapi? Una mpango wa kuoa lini? Eh? Mimi nilimaliza form 4 2004, nimekuja kuoa 2019. Bonge la gap. Sasa hizi unaingia kwenye mapenzi, utaenda kuchakazwa huko mpaka siku unatakiwa uoe na kuolewa una hamu.
Unaona wote hawana maana, kazi kuambia wachungaji wa kuombee. Achana hizi habari, muda bado mrefu unao. Sasa hivi endelea kujitengeneza katika potential fulani, skills fulani, uwe mzuri. Mbele ya safari huko vitu vitaibuka. Utapoteza ndoto yako kwa madepression hapa. Madepression yanachosha. Kufocus na mambo yako ya muhimu, si ndio? Wewe unaingia kwenye mahusiano sasa hizi una mpango wa kuolewa baada ya mwaka mmoja au miwili sasa hizi unataka kuachieve nini? Jenga tu urafiki tu, afu katikati ya marafiki utashangaa mmoja anakuwa rafiki, afu ndo rafiki ndo rafiki mwenyewe au vipi? Nijibu basi, summit inaisha hii, mbona unijibu? Unaona huyu mwamba ukisha habari. Sasa summit ikiisha si inaisha tu, kwani kuna shida gani? Si bado tunaishi? Yaani summit ikiisha hii bila kunijibu. Sasa ndo iko hivyo wewe. Ili tukifika huku baadaye usio unaanza kuforce kingi. Kama unitaki najiua, ngajiue. Basi tunazidi kusonga kwa sababu muda wetu umeisha. Dalili za kukosa utulivu wa akili. Dalili za kukosa utulivu wa akili. Hizi ndizo dalili za watu ambao wanaonekana wanaugua, na ziko dalili za aina mbili. Kuna dalili za awali na dalili za baadaye. Dalili za awali na dalili za baadaye. Katika hizi dalili za awali kuna mambo kama mabadiliko ya tabia. Tulisema mazoea hujenga tabia na tabia ndio kipimo cha afya ya akili. Basi huyu mtu anakuwa na tabia za kujitenga. Kisa kuna mambo hajaenda kama alikuwa anataka, anasusa. Kuna watu wanasusa hapa hata kuimba solo, anasusa kabisa. Na nyinyi mnawaona, mnaona kama ndo tabia yake kuzila. Huyo ana shida, unatususia nini? Kwani lazima uimbe hii solo wewe? Wewe ndo nani? Wewe ndo una vocal peke yako kwenye hii kwaya TUCASA? Anakuwa huyu mtu ana ukali sana, kitu kidogo tu mpaka anasema hii issue ndo alikuwa anaisubiria au yani ikitokea issue nilikuwa nakusubiri. Ulikuwa unasubiri nini? Ina maana kuna vitu ulikuwa umeviweka pending. Una dalili mbaya. Mwishoni ndo zile dini kupitiliza. Mlimuona yule mchungaji kwenye igizo la jana yule? Zile ndo changamoto zenyewe. Ana manipulate watu na nitamwambia Bwana unaniibia penseli yangu. Huyo bwana gani kazi yako kwenda kumshtakia shtakia watu wa Mungu? Wewe umekuwa shetani. Si shetani ndo alikuwa anashtakia shtakia watu wa Mungu? Namuona Adamu, namuona Ayubu nampendelea sana. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Yaani ule niachie tu nimnyooshe kidogo. Ah, wewe. Si ndo tabia zake? Na wewe unaenda kuwashtakia watu wa Mungu. Wewe si una utulivu. Haiwezekani. Mabadiliko katika kulala. Tuliongea habari ya kulala toka mwanzo, si ndio? Hii si kazi hii tunaongea tu kwa sababu tushaongea sana, si ndio? Mpaka sasa hizi najua nyewe mshapata certificate ya afya ya akili. Yaani wote mimi ndo nimewapa certificate ya afya ya akili kwa mamlaka nilionao. Mpaka sasa hivi nyinyi wote mna certificate ya afya ya akili. Kwa hiyo sasa hivi haya mambo tunasoma tu kwa sababu mnayaelewa, si ndio? Mabadiliko katika kulala, anashindwa kulala, anamwaza baby. Mabadiliko katika kula, ana appetite ya kula. Ila ana njaa, ila ana appetite ya kula. Sijisikii kula kabisa. Naona unijibu. Unaona biashara ndio inaondoka hivyo yani. Wewe hutaki kula. Lakini matumizi mabovu ya vilevi katika huu umri huu wa ujana ambao ndio unatakiwa uishi wewe mwenyewe, wengi wanaingia sana katika utumiaji wa vilewesho. Vilewesho hizi zinaharibu mfumo wa fahamu na akili. Kama ni pombe inakandamiza hisia. Alafu half life ikiisha tunaanzia tulipoishia. Ni changamoto. Mabadiliko ya kutumia huo. Unakuta kabisa mwanatukasa mmoja mlevi na mnamjua. Anakunywa. Wadada ndo kabisa wanasema mimi na kawaini kangu kadogo, nikivurugwa anapata usingizi, kawaini kadogo. Ndo msafari inaanzaga hapo, anapiga kawaini kawaini kawaini, mara anapiga konyagi konyagi, ndo safari inaondoka hivyo ujue. Unashangaa anapiga bangi ndo anaondoka hivyo ujue. Kuna watu wanapiga bangi hapo, wewe hujui tu. Mabadiliko, mawazo ya kutaka kujiua. Hii nishaongea sana. Ndo hizo hizo si ndo zinadanganya. Mimi napiga ka energy kadogo, anajisikia vizuri, anakuja hapa anaimbisha, unamwona mwamba anaimbisha, kumbe kashatupia vitu. Jambo lingine tunasema wasiwasi uliopitiliza. Kimsingi lazima uwe na wasiwasi, lakini uwe na logic, si ndio? Lakini ana wasiwasi mpaka anaomba msamaha kila mtu, excuse me, excuse me. Wewe vipi, mbona unaombaomba misamaha, kuna shida gani? Unaenda kufa.
Wasiwasi uliopitiliza kabisa. Dalili za baadaye, na hizi zinakuja mara baada ya hizi dalili za awali kuto kuchukuliwa hatua. Mmeziacha mkazipuuza, zinaanza kukua, zinakuwa, zinamuingiza mtu kwenye tatizo. Unakuta mtu anaanza kuona vitu, anasikia vitu havina uhalisia. Huyo huyo anakuja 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 anajibanza. Kuna watu wananifuatilia. Sasa huyu tayari ashakuwa hallucinated, huyu ashaugua akili, ashachanganyikiwa huyu. Si tunaanza wasiwasi. Wasiwasi ukizidi hatujaukabili, unapata sonona, depression. Sonona ikiongezeka, unaingia kwenye kuchanganyikiwa. Ndio maana sisi kuna moja tunaita depression with psychosis, ni moja wapo ya diagnosis. Inaingia tatizo hapo. Na kama una vinasaba kule vibaya, ulivyolelewa huna uwezo wa kudive safely na mambo unayokutana nayo kwenye maisha, biashara imeisha hiyo. Ukipigwa tukio moja chali, unaanza kuomba misamaha, kuongea mwenyewe au kuongea kabisa, yuko muted kabisa, haongei, mambo yashamtinga. Kapigwa tukio mpaka tena hawezi kuzungumza chochote. Shakutana na mmoja, nikaa tunawasiliana tu kwenye message, naandika message nampa, anasoma, ananijibu. Akikaa tu yuko hivyo. Hizo ni dalili za baadaye sana. Za baadaye sana. Kuwa na fikra danganyifu, tunasema anakuwa na delusional thought. Delusion ni kitu ambacho kinategemea kutokana na culture of perspective. Delusion tunasema ana imani thabiti ambayo ni imani ambayo ni kitu subjective. Delusional thought, si ndio? Anakuwa na imani potofu. Anaweza akajihisi ashenda mbinguni, alafu nyinyi wote hapa mbinguni hamuendi, ana taarifa zote. Mleo kusikia kuna watu wanasema kwamba mbinguni kuna vitu virefu virefu. Mambo ni mengi. Kwa sababu imani ni kitu shared, si ndio? Si tuna share wote imani ya Yesu. Ila yeye ana imani ambayo yeye peke yake ndo anayo, dunia nzima hamna mtu anayo imani. Hata akishare wewe huwezi kuipokea, unaweza ukagoma. Ila nyinyi leo mmeipokea imani kwa sababu iko shared, si ndio? Hakuna shida. Lakini delusional thought, huyu anaamini kitu ambacho hakipo. Kuna watu wananifuatilia hapa, wanakufuatilia kama nani? Mmoja mimi akaniambia, yani kuna gari za usalama zinakujaga hapa. Sasa nikauliza kwa nini zinakuja? Hapana, akaacha kukaa dukani, akaacha kufanya biashara zake, anajificha tu chumbani. Akiona tu gari huyu anasema hii gari ananifuata. Nikamwambia nisikilize, we ni mbunge, we ni diwani, we ni nani kwenye nchi hii mpaka ufuatiliwe? Yani huwezi kuelewa. Naomba nieleweshe tuelewane tu. Yaani we ni nani mpaka ufuatiliwe? Hujihusishi na siasa, we tuko bize tu hapa dukani kwako unaondoka tu. Sasa wewe ufuat, yani gharama yote iko, yani kuna watu wanatoka Ikulu kabisa. Kaambia bro, Ikulu ikufuate wewe kama nani? Yani wewe nani? Gharama zote hizo eti waweke full tank sijui Dodoma wapi wakufuate wewe nani? Hebu tu niambie wewe nani? Labda kama ni mtu mwingine niambie. Hamna, yani wewe hujui tu. Kaambia sasa ndo nijulishe. Wewe si ndo unajua, nijulishe. Hana maelezo. Imani potofu. Imani ya msingi potofu kabisa. Fikra danganyifu. Lakini mwingine anakuwa na mawazo hasi kama ambavyo nimesema. Mwisho tunasema epuka msongamano. Kwa sababu huyu akishakuwa na hizi dalili zote utamtumia kwenye nini jamani? Atahusika kwenye nini? So unaona ukiugua akili unakuwa detached kabisa na dunia hii, unabaki peke yako. Yaani TV ishazima, yani haionyeshi ile pale yani. Hamna kinachoendelea. Hali mbaya sana. Lakini mpaka amefika kule alianza mdogo mdogo na mlikuwa mnamuona. Ndio mumsaidie mapema. Ndio maana tunafundishana haya mambo ili tuweze kusaidiana mapema hali kama hizi zikiweza kutokea. Kwa hiyo tunasema uepuke msongamano. Napokwenda kukazia kuna hoja ya msingi, maradhi ya akili. Maradhi ya akili yako ya aina mbili. Yako maradhi ya akili ya kuchanganyikiwa na yako maradhi ya akili yasiyo ya kuchanganyikiwa. Na mengi sio ya kuchanganyikiwa. Si mmeshaona mpaka sasa hizi? Mengi sio ya kuchanganyikiwa. Mengi sio ya kuchanganyikiwa kabisa. Na yako mengi sana zaidi ya 300, mengi sana zaidi ya 300, yani mengi sana. Mengi sana. Mengi sana zaidi ya 300. Kama jinsi ambavyo yanaonyesha, sijui depression, panic. Siku na mwingine ana panic sana mtihani ukija invigilator akasimama hapa ndo kabisa yani afanye mtihani. Too anxious na vitu kama hivyo. Demografia yake inatuambia kitu gani? Demografia nadhani nyinyi wataalamu wote mnajua, si mambo ya occurrence ya jambo. Sawa? Demografia ya afya ya akili kwa umri inatuambia kwamba Vijana balehe na vijana makamo 18 mpaka 25, changamoto ni kubwa sana kwa sababu wametoka kwenye ule utoto, baba akasema, mama akasema, sasa anaenda kuishi independent life. Sasa ndo mwingi ana mambo mengi, yani hapa anawaza vitu vingi, hata vingine ukimfikia sasa udogo atachanganyikiwa. Na nyinyi hapa wengi ndo mpo kwenye hiyo age. Mnawaza vitu vingi, yani mpaka vingine, mpaka wewe mwenyewe ukiwaza sasa hivi nawaza nini, lakini ndo wewe unaona kama una hiyo potential ya kupiga. Na ndio wengine wanapochanganyikiwaga hapo hapo. Alafu wale wengine kidogo inashuka shuka. Ikifika 50 plus hawashakubali yaishe, hawana stress sana. Hawashakubali yaishe. Ndio maana wanasema life start at 40. Ukifika 40 ndo kama mlima Kilimanjaro, tumeupanda kama wiki nzima, si ndio? Tukifika 40 ndo tuko pale juu. Kushuka ule mlima siku mbili tatu umeshuka, si ndio? Ndio maana unapambana ufike pale. Ukifika pale ujisikii tena kukomaa kivile. Ni unafanya tu yale ambayo unayamudu, afu mengine mengine mapya, hebu achie vijana wafanye katika umri. Kwa hiyo vijana wengi pia hawatibiwi, na hawatibiwi kutokana na mtazamo katika jamii, si ndio? Mimi nitaendaje pale kwa Pasco? Mimi naumwa akili, mimi unajua mimi mwanatukasa mimi. Anakomaa mwenyewe, bora ajiue tu. Bora afe na tai shingoni kama Mjerumani. Ila sio kuja kwa tiba. Na ni kwa sababu ya mambo ya unyanyapaa. Katika jinsia wanawake wana asilimia kubwa sana za kuugua kuliko wanaume. Kubwa sana. Na hii tafiti moja ilionekana kwamba wanawake wana mara mbili ya kuugua kama sonona kuliko wanaume. Na ni kwa kuwa wanawake wako too emotional. Too emotional, si ndio? Akivuruga huko ofisini anakuja kukusimulia. Walinifanya hivi na hivi na yule, yani yule ndo hafai kabisa, na yule akakufa, yani yule ndo yani mke wangu. Sasa yule wako anajieleza hivyo, msikilize huko na simu yako, unajua jana Man U, Man U, Man U, anavunja simu hiyo. Ila anasimulia, unamvuta, unamleta, unamleta, na yule, yani yule ndo, na yule analia, analia, afu unamkumbatia mke wangu, sikiliza, achana ujinga wale, yani mimi ndo mume wako, afu wale pumbavu wote. Kweli kweli, kesi imeisha. Kesi imeisha. Sasa wewe umu accommodate unajifanya huko busy, anapasua simu hiyo. Wao wanapona haraka kwa sababu tunawaona kirahisi, si ndio? Lakini wanaume tumefundishwa toka zamani, tukadanganya, tukaambiwa kwamba yani wewe ndo mwanamume, unakomaa, yani unakufa na tai shingoni kama Mjerumani, yani komaa, hakuna kulia. Mwanamume unalia kama mwanamke, hakuna kulia. Sasa wewe hujatengenezwa uweze kudive na hayo mambo, alafu umepitia magumu, si utaenda kujiua. Na ndio maana hata wanaojiua kirahisi ni wanaume sana kuliko wanawake, si ndio? Mwanamke anawaza, watoto wangu, kisa huyu mjinga, baki na watoto wangu. Ila mwanamume anakimbia familia yote. Shangaa mwamba kalala mbele, yani huu mwaka wa 5 familia haijulikani iko wapi, kaiacha wapi. Kwa hiyo ndivyo jinsi inavyotokea. Lakini demografia nyingine inaonyesha wanandoa na mambo ya ajira vinaingiliana, si ndio? Unataka kuoa, una hela za kutunza familia au saundi saundi tu, unajua unayo. Ulimdanganya danganya kaingia kwenye 18 zako, sasa ndo umprovidie hao. Kwa sababu maisha ni cash flow, si ndio? Sio nilikuwaga na hela. Sasa hivi ziko wapi? Maisha ni cash flow. Mpunga lazima usome kila siku, si ndio? Miamala inasoma pa, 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 pa. Ndio cash flow, maisha ni cash flow. Unajua baba yangu alikuwa na hela, wewe mbona una? Acha kudanganya watu. Ndio maana nikawaambia ukiingia kwenye ndoa unaingia kwenda kuchangamshwa akili. Uko vizuri anko, uko vizuri? Kama uko vizuri piga chini. Ubaki hivyo hivyo na Yesu wako, uingie mbinguni fresh. Ndio maana pastor akasema jamani, mbinguni hakuna ndoa. Kama unataka kuoa, oa na uolewe yaishe. Kama hutaki basi tulia. Kwa sababu utakuja kuulizwa mbinguni kwa nini ukuoa duniani au? Kwa hiyo wewe tulia tu, hayo mambo anayoyamudu aingie. Ambao wewe umudu basi fresh. Tuende kupiga kazi ya Bwana. Wanandoa na ajira. Kwa hiyo mwishoni mtu atajikuta anashindwa kujichanganya kwenye jamii na mambo mengi yanaweza akatokea, na tutamuona kwamba anaingia katika changamoto zaidi. Nakupa huu mchoro rahisi, wote nadhani mnauona hapo, kwamba maisha yana social turbulences nyingi sana. Katika social turbulences hizi za maisha inategemea umekuzwaje, umelelewaje na umerithi nini, si ndio? Si ndio unaenda kuishi duniani kwa ambapo hakuna utulivu na wewe huna mechanism ya kudive, utajikuta unapata changamoto. Ukipata changamoto unaweza ukachanganyikiwa, ukapata psychosis, au umeshindwa kuhandle whatever it comes katika maisha, Utapata affective disorder, tunasema mabadiliko ya hisia. Haya inaweza ikakupeleka kwenye kuchanganyikiwa, ikakuleta kwenye hallucinations, unaona vitu, unasikia vitu, ikakushusha kwenye delusions, imani potofu. Lakini pia hapa chini kwenye affective disorder inaweza kukuleta kwenye hisia za juu, uko very manic, au ikakushusha chini ikakuletea kwenye depression. Hapa kuna magonjwa ya akili zaidi ya 300 yanapatikana kwenye haka kamchoro. Schizoaffective disorder, sijui schizophrenia, sijui delusion, sijui, yani vitu viko vingi sana. Sijui depressions with psychosis, kila kitu. Na utumiaji wa dawa za kulevya una escalate kujikuta unaingia huko, kwa sababu wenyewe pia inavuruga akili. Ndio maana kuna mtu akipiga tu pafu moja tu ashakuwa mweu, anatembea kwa mguu hapa mpaka mjini. Na usithubutu kukutwa. Tumeelewana? Iko hivyo. Na mazingira ndivyo jinsi yanavyokuwa yanatokea. Kwa hiyo maradhi ya akili makubwa kama schizophrenia au bipolar huwa yanaanza kwa nadra sana kutokea. So vitu vya kukimbizana kwa spidi sana. Mara nyingi yanaanza mabadiliko madogo madogo au hisia za kudhani kuna jambo haliko sawa kuhusu fikra za mtu, hisia au tabia yake kwa kuanza kugundulika kwa marafiki. Yaani nyinyi ndio wa kwanza mtaanza kunotice, ndio mnaishi naye, ndugu, walimu au muhusika mwenyewe, kabla hali kubwa yenyewe haijaanza kutokea. Ndio maana tunafanya hizi advocacy ili tuweze kufahamu tunaishi na watu wanapitia changamoto gani, ili akianza mapema chapo umemleta kati. So mnasema tulikuwa tunamuona tu anasali kama nini. Anasalije? Analala madhabahuni. Sasa itakuwaje? Yaani yeye mkiondoka mmefunga sabato jioni ile mwamba yuko pale mpaka asubuhi. Yuko pale mimbarani pale amechili, yani anasikilizia wokovu wake. Hapa kuna shida sehemu. Na mambo kama hayo. Atashindwa kukabili tatizo mapema kutasaidia kupunguza hali mbaya ya ugonjwa ambao huleta athari ya kuafifisha ubora wa maisha na uwajibikaji wa muhusika, kwa sababu tuko hapa duniani kuwajibika. Hiyo ndio hoja yetu ya msingi. Kutokea kwa dalili za hatari moja au mbili sio lazima imaanishe kwamba ni maradhi ya akili, lakini hutokea dalili hizi alafu huharibu kazi, kuharibu masomo, kuharibu mahusiano, inawezekana hili ni tatizo. Ndio maana mtu ambaye anashindwa ku maintain long relationships ana shida, si ndio? Yeye kila mtu anaachana naye, utasikia nimeachana naye, yuko na mwingine anaachana. Sasa unaachana nao unaenda wapi? Huyu naye ana matatizo, ukienda huyu naye ana matatizo ya blue, ukienda kwa huyu naye ana matatizo ya njano. Watu wote wana matatizo, utaachana na wote mpaka lini? Mwisho utakuja kuachana hata na nafsi yako. Si ndio inavyotokeaga? Mtu anajua. Kwa kila mahusiano yana matatizo. Ujifunze kuishi na matatizo yako. Simshaambia ulimwenguni mnao dhiki. Jipeni moyo, kujipa moyo ndo uishi na hayo matatizo. Huku unamngojea Yesu kwa subira. Uende mbinguni. Maisha ndo yako hivyo. Kinyume na hapo ndio kuugua akili. Mimi nimemwacha. Muuni kama nini? Sasa huo uuni ndo utulie ubebe hivyo hivyo. Amekuja huko anatongoza sana wanawake wengi. Ambia nyinyi huyo ndivyo alivyo huyo bwana wangu mtongozaji huyo. Naye amekutongoza. Ukamjibuje? Anawadanganya huyo. Huyo yuko na mimi. Sio kesi kidogo, baby kwa nini unafanya hivyo wewe? Acha ujinga. Ndo matatizo yake hayo, ndo umuombee aache hizo tabia. Sio twendeni tukamkamate, tukamkamate, tukamkamate. Yaani ukamkamate mume wako amezini mahali, wewe si unaonekana kichwa chako kibovu. Amekutongoza na wewe mama nani? Yule baba ndivyo alivyo, tunapambana naye maombi, tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba. Au unampeleka kwa huyu si no. Yaani hiyo ndo nira yako hiyo, unaikamatia vizuri. Ukipenya hapo unaingia mbinguni kiroho safi. Unaenda wapi? Ndio maana chagua mapema mtu wa kuingia nao kwenye huu mtanange wa ndoa. Hakuna kutoka kule mpaka kifo. Tumeelewana ndugu zangu? Uncles, mmeelewa? Kama vipi piga nyama chini usiingie. Baki hivyo hivyo, endelea kumpenda Yesu, hakuna shida. Uende zako mbinguni kiroho safi. Kama unapenda mambo hayo basi twende. Biblia katika Isaya 10 inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume kwa haki yangu. Kwa hiyo usiogope kuingia kwenye ndoa. Mimi niko pamoja naye, nitakutia nguvu. Ila ndo hivyo, mwamba ndo yuko hivyo. Na yeye mwenyewe akipona hapo anaingia mbinguni. Kwa hiyo muombee. Ila ndo yuko hivyo. Kwa hiyo upige dating nzuri, si ndio eh?
Upige dating nini? Changamoto ya ndoa za leo sio kama zamani, ulikuwa baba yako anakuambia hebu njoo kuna mke wako hapa, chukua. Lakini siku hizi wewe ndio unamaliza show unaleta nyumbani. Ukumbini pale ndo mama anamuona mkwe kwa mara ya kwanza. Sema lakini mzuri, wataelewana hivyo hivyo. Mama hata hakuwa na option ya kutoa opinion. Kwa hiyo wewe cheza vizuri, leta watu wa kueleweka, utulie, usisumbue watu jamani, sawa? Kila siku vikao vieleweki, eti ananisumbua. Muuni muuni, wewe ulikuwa hujui. Acha kusumbua bwana. Kwa hiyo Biblia inatambua haya mambo yote na vitu kama hivyo. Epuka msongamano. Napokwenda kumalizia ka kitu kidogo cha msingi sana, sijui kama muda utatosha. Tunatunzaje afya zetu za akili? Tunatunzaje afya zetu za akili? Mazoea hujenga nini jamani? Mazoea hujenga nini? Nakupa haya mazoea ambayo ukiyajenga wewe utakuwa maridadi sana kwenye haya maisha, utaugua akili na utaenda mbinguni vizuri kabisa. Nitakuwa nayasoma kwa haraka sana kwa sababu imebaki dakika 5 na sitaki kumkwaza huyu bwana na maisha yakawa hayana maana. Tunaanzia hapo. Tunatunzaje afya zetu za akili kwa sababu zinaweza zikayumba kutokana na mambo mbalimbali. Njia 8 za kuleta utulivu wa akili. Namba 1 tunasema ongea, kuwa wazi kwa watu unaowaamini. Na tulikubaliana ili uweze kuwaamini watu lazima ujiamini wewe. Kuwa honest na nafsi yako, ambia kwamba ujinga hatuwezi tuuache, tuuache fresh tumeuacha. Ili jambo nadhani analiweza huyu sio mimi, mpeni huyu. Si tumeshakubaliana hivyo? Usijifanye kila kitu na kimudu, hatuko hapa duniani kuwa washindi. Tumeshakubaliana. Ukishakuwa mshindi ndio unaenda wapi? Yaani wewe kila kitu kiwe chako, kiwe chako. Sasa kishakuwa chako then nini? Yaani mimi peke yangu ndo nina hela, wote hamna hela, nani mwenye matatizo humu ndani? Mimi peke yangu ndo nimevaa nguo, wote hamjavaa nguo, nani mwenye matatizo humu ndani? Hii dunia ujue lazima tuje tushiriki kuchangia maendeleo ya dunia, si ndio? Wewe una gift fulani leta kati, mimi naleta kati, leta kati, leta kati, tunaishi, si ndio? Kila saa unataka wewe tu, ndio maana mimi nitaondoka hapa ingia kipindi, si ndio? Alafu mwingine atatoka, ataingia mwingine atatoka, na nyinyi mtaingia mtafanya vipindi na nyinyi mtawasikiliza, si ndio? Ndio maisha yako hivyo. Usijione wewe ndo bora sana. Ukijiona wewe ndo bora kuliko watu wote duniani unaumwa akili. Ndio maana wanasema humble yourself, au vipi? Yeah, humble yourself, tulia. Na mimi kuna muda natulia na wasikiliza, zada vijana leo wameimba, wako vizuri. Ongea. Jambo lingine mazoezi. Tunza mwili wako kwa njia ya mazoezi na ulaji bora kiafya. Ndio maana mijini huku unakuta buffet limekaa kuanzia hapa mpaka kule juu. Haimaanishi ule kila kitu, au vipi wazee? Maana kuna watu wanapiga ile yote, anapiga pepa tu, mzigo umejaa yuko hela zetu. Sisi huyu anakula nini? Saa ngapi? Saa 6 usiku hiyo. So unajua sherehe za siku hizi zina uuniuni mwingi. Saa 6 usiku. Unajua alimentary canal ya matumbo yetu sisi hapa sio ya carnivorous. Ideally tuliumbwa hivyo. So unajua tulianza kula nyama baada ya gharika. Sisi sio carnivorous sisi, kama simba wanakula nyama. Kwa hiyo kila nyama inahitaji asidi nyingi sana, isagwe sawa, ilete ile sage nyama ili mambo yaende, si ndio? Ndio maana siku hizi magonjwa ya saratani yanakuwa sana kwa sababu ukila sana, ukipiga sana nyama nyingi, asidi nyingi itamwagwa. Ikimwagwa nyingi mwili utakuwa uko too acidic. Mwili ukiwa too acidic saratani inashamili. Ndio maana tulikuwa tunakula asubuhi kama mlima Kilimanjaro, si ndio? Mchana kama mlima Meru, usiku kishikaji tu, afu tunaondoka, si ndio? Sasa kibongobongo asubuhi watu wanapotezea, mchana goma linakuja, usiku mlima Meru. Anaambia unajua leo sijala siku nzima, anapiga pleti 2 saa 5 usiku, piga manyama, piga kila kitu. Unasema huyu anataka kuachieve nini huyu? Mazoezi hafanyi, ila ni anakula huyu. Inaonekana huna utulivu. Jambo lingine utulivu. Pata muda mzuri wa kupumzika, zima simu yako mapema. Jaribu hata kufanya meditation. Unajua hata kusali ni meditation, si ndio? Hivi kuna kusali ambao kunasema nianguke kwenye korongo asubuhi yangu. Unakubali aishe bwana Mungu. Ndio kama hivyo mimi naingia kulala. Nilinde niamke asubuhi na nguvu, nikapige kazi nilipe madeni ya watu, unalala kiroho safi. Asubuhi naamka uko energetic kama kawaida, mwamba unaenda kupiga kazi kulipa madeni ya watu. Pata utulivu. Jambo lingine, soma. Kujifunza na kufahamu mambo mengi mbalimbali kunaongeza namna ya kujiamini. Hata mimi leo nilipokuja kuongea nyinyi hapa nimeongeza ka kitu, si ndio? Watu wamesema okay, kumbe ule ndio ulikuwa ujinga, sitarudia. Unaongeza kujiamini. Na bahati mbaya mnaishi kwenye dunia ambayo jambo baya ni zuri, afu zuri baya, si ndio?
Yaani mna hali mbaya siku hizi. Ndio iko hivyo. Pambana na hali yako salama tu. Huku Yesu anakuambia tazama niko pamoja nawe mpaka ukamilifu wa nini? Wanakupiga ngumi, nipo nashuhudia upigwe ngumi kisawa sawa. Jifunze. Mahusiano, pata muda wa kukaa na watu unaowajali na kuwapenda. Una baba yako na shangazi, wapigie simu, watumie message, waambie mkutano unaendelea vizuri huku. Sio hujawasiliana nao wiki nzima, uko busy tu na yule dada wa watu. Mbona baby unijibu? Wewe si wasiliana ndugu zako. Hii wape updates nini kinaendelea. Ukipita sehemu leo unaenda kuangalia huko kwenye historical site, piga picha, share kwenye group la familia, naambia wow, tumepata sehemu, nimesikia mnajifunza, mnasema wow, mnafanya vizuri sana. Wow. Mwambie basi wow, tumekuja huku Isimani, cheki picha hizi. Hivi nani kwenye familia ashakuja? Sio unaona ndio tunaishi hivyo mahusiano hayo, si ndio? Na muda wangu umeisha, namalizia hapa hapa, hata sielezei, si elaborate. Ubunifu, onesha ubunifu katika mambo kadha wa kadha. Ni mwandishi mzuri, andika. So umekaa tu Morning Star vipindi vibaya, wewe umepeleka kipindi gani? Onesha ubunifu. Unaona wameyumba ubunifu, peleka ubunifu wako, maisha si yanaendelea. Kwa nini kazi yako kila saa kukosoa watu? Huu wimbo mbaya, wewe hujawahi kupeleka wimbo hata mmoja toka uzaliwe. Unaonekana huna utulivu. Jambo lingine, jipongeze, kuwa mwema kwa nafsi yako. Andika mambo kadha wa kadha unaoyathamini. Kuwa mwema sana kwa nafsi yako. Jihurumie. Jione na wewe pia unatakiwa kupumzika, si ndio? Kila kitu niachie mimi, niachie mimi. Pumzika ndugu yangu. Hujaja kutatua matatizo ya hii dunia, we sio Yesu. Wewe umekuja fanya sehemu yako, fanya vizuri, pita hivi au vipi? Wewe sio umekuja hapa kutatua matatizo. Jambo la mwisho, changia. Saidia wengine kufikia malengo yao. Weka nguvu kutia shime mambo unayoyaamini yanapaswa kuwa kwa jinsi yanavyopaswa kuwa. Wote tutafanikiwa kwa sababu kuna watu watashiriki kutufanikisha. Saidia watu kufikia malengo yao. Watu wengi hatujijui tukoje. Opinion za watu zinaweza zikatupa picture halisi sisi tukoje, si ndio? Huo unatoa genuine opinion kwa watu, usiwe mnafiki. Wanafiki wote wana changamoto ya afya ya akili. Usiwe mnafiki. Kuwa very genuine kwamba leo umefanya vizuri sana hii program. Mungu akubariki. Endelea zaidi. Tia watu moyo. Ndio umepewa hilo jukumu. Hii dunia ina dhiki nyingi na wewe umekuja kusaidia watu wasione dhiki ni mzigo mkubwa wakati wanamsubiri Yesu arudi mara ya pili, si ndio? Mungu anataka kufanya kazi na watu. Anakuja kwako wewe, anakupa kwako kwa uwezo kwa kuwatia watu moyo, uwatie watu moyo. Kazi yako kukosoa, kukosoa mkutano mwaka huu mbaya, afadhali wa mwaka jana. Yaani viongozi wa mwaka huu wa hovyo kabisa. Unamwona huyu mtu ana dalili mbaya huyu. Anakosoa mambo yote yanayofanyika hapa ya watu wa Mungu. Hamna jema analoliona hapa. Nyinyi hawa watu si wapo kila siku. Mpaka sasa hivi kuna watu washaanza kupeleka maoni. Fulani mmemchagua kiongozi lakini atatuangusha. Atatuangushaje? Watu wameomba, wao wameomba. Watu wameomba, mkutano umewasoma pale. Yule atatuangusha, kumbe tu ana imvi tu na mambo yake. Haya kwa uchache ukiakazia, mazoea hujenga tabia asubuhi, mchana, jioni. Sisi tunaamini ndani ya siku 21 ukiwa na aina fulani ya persistence na perseverance, subconsciously inakuwa ni new pattern of new behavior. Mazoea hujenga nini? Mimi nimemaliza na naenda kumalizia fungu la mwisho hili. Ndio pastor. Ndio. Umevurugwa akili. Mimi namalizia, umevurugwa akili.
Watapotea kama wanyama.
Sikia hiyo.
Watapotea kama, anasema watapotea kama hawakuwepo duniani. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba Yesu atakapokuja ndio unapona. Dokta ameshakwambia tunza akili sasa hivi hapa. Yaani Yesu anakuja alafu wewe umeshavurugika, una psychosis, sijui una madudu gani, unaongea peke yako, unaenda kusoma Biblia mimbarani masaa 24, wewe mbinguni uendi, unakuwa kama mnyama.
Utaletwa hukumuni. Unaletwaje hukumuni una sounded mind? Show inaisha juu kwa juu. Tumalizie hili fungu la mwisho. Hili fungu mimi nasemaga ni fungu la afya ya akili. Hili fungu la Mhubiri 9:11 ni fungu la afya ya akili.
Hili fungu limeandikwa na bwana mmoja anaitwa Sulemani. Nyinyi mnajua show ya Sulemani nyinyi. Sulemani kapiga matukio. Kapiga matukio kama nini? Sulemani mpaka alikuja kuzaa na malikia hapo Ethiopia hapo. Mimi nilifundishwa na daktari mmoja, bibi yake ni Myahudi. Unajua Wayahudi ni weusi kama mimi na wewe. Usicheke, iko hivyo. Wale wauni tu wale wakaa pale, Wayahudi weusi kama mimi na wewe. Si unajua kabla ya vita Almoravidi nini, mnakumbuka kwenye historia ya Afrika nzima ni weusi. Nakumbuka. Ndio maana Yesu alikimbilia Egypt kwa weusi wenzake, angekuwa Mwarabu si angeshamuona. Wauni tu wale. Wayahudi weusi kama mimi na wewe. Nenda kagugogo kasome, mambo yako mengi duniani. Katika kitabu cha Mhubiri 9:11, Bwana Sulemani na sarakasi zake akasema sasa huu ni ujinga. Akasema inatosha. Mwambie mwenzako inatosha. Sulemani akasema nikarudi na kuona chini ya jua hapa duniani ya kwamba si wenye mbio washindao katika nini jamani? Wala si walio hodari washindao wapi jamani? Wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo. Bwana Sulemani anasema lakini wakati na bahati huwapata. Ndio watu wanasema usinipite Mwokozi unapodhuru nini? Kwa sababu Mwokozi ana kawaida ya kudhuru watu. Anawapitia. Asubuhi, mchana, jioni anapita. Wakati na bahati utafika. Kwa wote sisi ni saa ya mshale. Tunasubiri kugonga kamili, si ndio? Kagonga kamili moja inakuumaje wewe? Utagonga kwenye mbili, utagonga kwenye tatu. Unajua hatutaondoka hapa duniani mpaka tupate wokovu wetu. Hoja inakuja, wokovu wako ukipita, wewe uko wapi? Yaani gari la mshahara linapita, wewe uko wapi? Linapita, lazima lipite. Kwa hiyo usipokuwa focused, usipokuwa na present mind, hutaona mbaraka wako. Utapita, tutaanza kulaumu, mbona watu wanabarikiwa mimi sibarikiwi? Wewe si una utulivu. Mimi nimeishia hapo. Mungu awabariki sana. Najua mna maswali mengi, lakini mengi nimeyajibu. Labda kama baadaye tukipata muda zaidi tutakazia, lakini nadhani mimi nimemaliza. Na baadaye labda nitapewa kamuda kakuaga tu kidogo, kwa sababu leo natakiwa nirudi nakotokea. Tutapeana mawasiliano tu, kama utakuwa na changamoto za hapa na pale, tutaendelea kusoti taratibu, na Mungu atawabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Tunasemaje kwa Dr. Pasco? Naam, tunaunganisha na kipindi kingine kama tunavyoelekezwa na wanaotuelekeza.